Epuka wanaume wa aina hii tano ikiwa umeshakuwa single mama, haijalishi mtoto mmoja, haijalishi watoto wengi. Ni muhimu sana kujua kwamba endapo kama hautaepuka wanaume wa aina hii, ni kwamba utakuwa na watoto wa wanaume tofauti tofauti kwa sababu ya upumbavu wako. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba epuka kuzungumza kauli ambayo ni ya kipumbavu ya kwamba mimi na mkosi wa kukutana na wanaume ambao wananipa mimba afu wananikimbia, ikiwa wewe ni mpumbavu, kwa maana kuna wanaume ambao kama umeshakuwa single mama hautakiwi kuwa nao katika mahusiano, isipokuwa kama unaona kabisa huyo mwanaume, yaani ukishamjua kwamba kwa jinsi ambavyo unamuona, basi funga kizazi, kwa maana wanaume aina hii ni kwamba watakupa mimba na pia watakimbia tu, kwa maana umeshatengeneza ramani ambayo inaonyesha kwamba ni rahisi kupewa mimba afu mwanaume akakimbia. Kwa hiyo kama umeshakuwa single mama, hakikisha unaepuka wanaume wa aina hii tano ili usije ukazalishwa na wanaume tofauti tofauti. Aina ya kwanza ya wanaume, mwanaume au wanaume ambao wana skendo ya kuwatoa wanawake mimba. Hakuna mwanaume ambaye ana skendo ya kutoa wanawake mimba. Ikiwa ukipata mimba na umeshakuwa single mama, akikwambia kwamba toa hiyo mimba ukakataa, fahamu kabisa kwamba atakukimbia huyo mwanaume. Kwa hiyo kama mwanaume ana skendo ya kuwatoa wanawake mimba na wewe ni single mama, unatakiwa ukae naye mbali, kwa maana endapo kama utakuwa naye katika mahusiano ukipata mimba atakukimbia kawaida. Kwa hiyo epuka mwanaume ambaye ana skendo ya kutoa wanawake mimba. Na pia aina nyingine ya wanaume, wanaume ambao wana umri wa chini ya miaka 35. Ni muhimu sana kujua kwamba ikiwa mwanaume ana umri wa miaka chini ya 35, fahamu kabisa kwamba huyu ni mojawapo ya au ni mojawapo ya wanaume ambao ikiwa wewe ni mwanamke ambaye una mtoto au una watoto, hautakiwi kuwa nao, hautakiwi kuwa na mahusiano na hao wanaume, kwa maana ikiwa utapata mtoto atakukimbia tu, kwa maana wanaume ambao wapo chini ya miaka 35 wengi wanapenda kuoa wanawake wabichi wabichi ambao wana watoto. Haijalishi umeshatoa mimba, lakini ili mradi asiwe na mtoto. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba epuka kuwa na wanaume ambao wana umri wa miaka 35 ikiwa umeshakuwa single mama. Na pia jambo lingine ambalo au unatakiwa kuwakwepa wanaume ambao wana skendo ya kuwa na watoto wengi tofauti tofauti kwa mama au kwa wanawake tofauti tofauti. Ikiwa wewe ni single mama, epuka wanaume ambao wana watoto tofauti tofauti kwa wanawake tofauti tofauti. Endapo kama utakuwa na mahusiano na wanaume wa aina hii, ni kwamba ukipata mimba na wewe utakuwa katika seko ya hao wanawake. Kwa hiyo epuka sana kuwa na mahusiano na mwanaume ambaye ana watoto kwa wanawake tofauti tofauti. Na pia kama ni single mama, epuka wanaume ambao wanapenda uchi wa wanawake. Ni muhimu sana kujua kwamba kama wewe ni single mama, hautakiwi kuwa na mahusiano na wanaume ambao yani yeye kila sketi anataka apite nayo. Endapo kama utalazimisha kuwa na au utaingia katika mahusiano na huyo mwanaume, fahamu kabisa kwamba utakuwa na mtoto au na watoto wa huyo mwanaume, na mwisho wa siku huyo mwanaume hatakukimbia. Kwa hiyo unatakiwa uweze kufahamu hilo. Na pia jambo lingine au aina nyingine ya wanaume ni kwamba mwanaume ambaye anaogopa majukumu. Mwanaume yote ambaye anaogopa majukumu na umeshakuwa single mama, hautaki kuwa naye katika mahusiano, kwa maana ukipata mimba lazima aweze kukimbia, kwa kuwa anakuwa anahofia kwamba atawaleaje wale watoto na wewe pia atakuleaje. Kwa hiyo ni mojawapo ya wanaume ambao unatakiwa kuwaogopa sana ikiwa umeshakuwa single mama. Kwa hiyo hawa ni aina ya wanaume ambao ikiwa umeshakuwa single mama unatakiwa uweze kuwakwepa, usiingie naye katika mahusiano, kwa maana ukiingia naye katika mahusiano ni kwamba ukipata mimba, fahamu hiyo mimba ni ya kwako na utailea wewe, na kama utapata mimba nyingine utailea wewe. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini sana kwamba ukishakuwa single mama, tafuta wanaume ambao wanajitambua, usitafute wanaume ambao nimewataja.
Asante, na kama unahitaji ushauri ni cheki WhatsApp. Kama unahitaji kupata video ambazo zitakusaidia wakati wa kufanya faragha ni cheki WhatsApp, na pia unaweza kupata kitabu hiki ambacho kitakusaidia namna ya kuweza kumpata mtu sahihi wa kuingia naye katika ndoa au mahusiano. Ni cheki WhatsApp kwa namba 0713728736. Kama upo nje ya Tanzania anza na jumlisha 2557137288736. Asante na karibu tena.